Asante sana majority. Her Excellency Mama Ida Odinga, our Governor Jimmy Orengo, all protocol observed. Watu wa Nairobi, hamjambo. I stand here, mimi nasimama hapa kama mtu ambaye ni beneficiary wa huyo mzee ambaye amelala. I've been in that county assembly and as a councillor for so long. And I know that mzee was a peacemaker. Mzee had so many faces. Alikuwa na face ile ya maandamano ya ubaya. But ubaya ukienda uharibike kidogo, he was also a very good peacemaker. I know Majiwa, you can attest to that. In 20, I think, when you are the mayor, you remember what happened. We tied. We were fighting, but he called all of us. Na sio saa hizi, that is 2007? 2008. He called all of us, akatuambia tuache vita. In fact, Majiwa took the governor, our person, Njoroge, mayor, then Njoroge took the deputy mayor. Then we shared all seats in the kwa county. So Mzee was somebody to understand him ilikuwa ngumu. Some people portrayed him uko nje, lakini kwa roho I can attest that as a Kikuyu. Remember, even in the last, some of us are in those seats. Na sio some of us, nyinyi wote wale tuko kwa Azimio. We are there because of him. Ama si kweli, Speaker? He sat us down. He told us, Speaker, wewe utachukua hiyo, wewe ni Jaluo. Kadosi ni Kikuyu, utachukua hiyo. Kaende yeye ni Mulukamba, akaenda kwa Mluya, akaenda kwa Mkisii, alafu akaenda kwa Mteso. We have shared all those seats on tribal basis. Kweli alikuwa mkabila huyo mzee? So the people who portrays mzee as a mkabila, I don't know where they've come from. I remember in 2023, wale mnakumbuka, he came to campaign for one candidate. Yule sasa tungekuwa tunasema ni last born. Sijui ametangatanga wapi. Where is he? Karani. You remember Mzee came alone 2023 after swearing in. That's when there was a by-election in Utawala. Now you remember nobody else participated here except UDA people mulijaa kule. And Mzee came to campaign for that young man, Karani wa Jubilee. And he brought that seat alone. Ama alipiga siasa na mtu mwingine, and he came alone. Hata Imatoka hakuja. Hata nani hakuja. Si tulichanga tu kidogo. But Mzee came and brought Karani to the assembly. And I wish Karani would have been around because he's one of the beneficiary. Kwanza huo ndio wa mwisho. Ule amepata from nothing to something. Na sasa ametangatanga kidogo. Haya, ya Mungu ni mengi. So, what I'm trying to say, we are all missing. There are people wale tunajua pale baba sisi kwetu. I might be a Kikuyu or somewhere I am. Na mimi tulikuwa naye kwa ODM, even when ODM chungwa ilikuwa inaformiwa, I was there. So I'm a person who knows baba kitambo sana. Siasa ya kitambo sana. Huko Dandora, na ni mtu tulikaa na yeye, kwa hivyo mimi I can attest to that. Baba was not a tribal person. Oh, asante. Kwa sababu ya masaa, I don't want to say much because I can have a history of baba kubwa sana. Mama, The heart you have, mama. The heart you have. Kama wa Raila. Kumbuka mama, tulienda siku moja akatupikia. Vile tu umetupatia chakula. Na ni kitambo. Na mama, hiyo roho uko nayo. Mungu akubariki kuwa na hiyo roho. And I know God is going to stay with you, na atakuwa na wewe na ataendelea. You will be Her Excellency. And take the mantle. Sisi tutakusupport. For Raila's family kuwa achukue mantle ya uongozi, hata kama ni pahali yoyote tuko. Kwa hayo machache na mengi, let me welcome my speaker Ken Ngondi, ambaye tumetoka mbali sana naye, and is also a product of Baba. Asante sana. Thank you, mama.
Nairobi County oye. Mpo? Mama, tumekuja kuomboleza na wewe. Mimi kwa niaba ya County Assembly of Nairobi, mama, tunasema pole. Kama vile jinsi unajua mama, mara mingi sauti ya spika inatoka kwa wajumbe, na out of the resolutions ya members, mimi kazi yangu inakuanga kuuliza kwa kama wanakubaliana na hayo, na vile wameongea hapa, tunakubaliana kuwa baba alikuwa ni muungwana. Hapa kila mtu ako na jambo ya kuangazia kuhusu jinsi vile maisha ya baba ilimguza. Kwa hivyo tukifungua hii page inaweza enda hata the entire night, kwa sababu kila mtu yule ako hapa kwa jambo moja, maisha ya baba ilimguza positively. But now mama, kile ningekuomba, baba ndio alikuwa ngao yetu. He was our shield. I would really request you mama, ile open door policy umetupatia hapo awali, because these are politicians, kila wakati watagongana na mkono ya sheria, lakini kuna zile tulikuwa tunafanya tukijua baba yako, we ndio mama yetu ambaye amebaki, because mi nilijua hakuna mahali mtu anaweza kunipeleka as long as baba hako. Mama, wacha nikupatie mambo ile ambaye niliambatana naye hapa juzi. When we came for Teroburu, it was just the other week. Tukiwa kwa hoteli hapa by the lakeside, kulikuwa na CIDs wawili. Ai, mmoja anasema, we Jateso, we kama sio Raila Odinga na bahati yako ni kupiga simu na akashika, tulikuwa tunakuwekea mercury. Just one week ago, ile wakati Jateso alishikwa akapelekwa huko sijui wapi Lari, anasema yeye mwenyewe, wewe shukuru baba, tukiwa tu hapo kwa nini, na wametoka all the way from Nairobi. So you can imagine hiyo inamaanisha nini. Ndio mimi ile ombi niko naye leo, mimi kama speaker nikikukimbilia nikwambie one of my members ako na shida, unipokee, because simu yako mama, simu moja hata ikiwa kona gani ya Afrika lazima itasikizwa. Si ni kweli members? Kwa hivyo mtu akiwa na shida akuje, na mimi pia naye nitakimbia hapa. La sio hivyo, mama, pole sana, mtaniruhusu nifanye jambo Ambaye inahitajika kutokana na desturi na ofisi ya speaker. Tuko na assembly proceedings ambaye iliweza kumention jina ya baba positively and clerk atakuja. Ya kwanza tuko hapa na rights ambaye tutawachia mama, that is the renaming of Mbagathi Road to Raila Amolo Odinga Road. The clerk, you may come forward as we present this to mom. And this is parliamentary practice. We will find time to bring other proceedings. I've actually consulted with Governor Orengo. We will create time because we are also proposed a change of name from Talent Academy to, yes. So I hope that will also be coming soon. So, Ma'am, we will present this as Nairobi County. This is Hansard report of Tuesday, 12th October 2021, on the renaming of Mbagathi Way to Raila Odinga Way, presented to the Odinga family by the Nairobi City County Assembly on 7th November 2025. And you may allow me to present.
You sit down so the camera can camera behind can.
Oh, yeah. You can.
This is the top lawyer.
Report, the proceedings of the County Assembly on the 12th of October, the year of our Lord 2021, on renaming of Mbagathi Way to Raila Odinga Way, and it is presented to the family, Raila Odinga family, by the Nairobi City County Assembly, 7th November 5, and Your Excellency Mama Ida Odinga, the resolution as read by the Speaker when the motion was proposed and responded to, in the words of the Speaker, and that is found on the Hansard on page 6. At the end of the resolution, which was given by the Speaker, there was an applause in the House, which means that the House is unanimous. And the Speaker pronounced himself on that resolution to the effect that Mbagathi Way will be and shall be Raila Odinga Way. Thank you, thank you, thank you, thank you.
The top lawyer amehakikisha.
So now, again, when the Right Honorable Prime Minister, CGS, visited the County Assembly on official visit, Ma'am, we would love to hand over to you a portrait of him signing our visitors book at this moment. Thank you very much.
And you may allow me now to call our governor for Siaya to address you. Thank you.
Thank you very much, Mr.